Hiyo pesa inachukuliwa, unanielewa? Alafu inaweka kwa bank na different names.
Names. Na with the account names.
So ni kama kuna jamaa na nataka huyo banka lazima niambie jina yake na nitampata tu kikosa. Huwa hii ni deal yenye watu one bank inajua ama bank haijui, but there is a banker somewhere mwenye anajua hili jambo.
Banka anajua. Ama nini?
Wanaenda wanachukua pesa za hizo, wanaenda wanachukua accounts za watu.
Fake.
Unanisikiza? By the hata juzi juzi tu hapa, I think ni last,
Hiyo ni kama wana deal na teller receiver.
yeah, last month kuna fan wangu mmoja mtoto wake alifanyiwa hivyo, na ni kama hawa because hii kitu imefanyika tu approximately that time, unanisikiza? Na ni kama hawa ndio walifanya hiyo, wanachukua accounts za watu ambao wako within that bank, ma phone numbers, then wana push hiyo pesa kwa simu zao, then wanangojea kidogo mambo inatulia, alafu wanaenda wana retrieve. Kwa bahati mbaya wapate ya kwamba umetumia hiyo pesa, wanaenda wanaripoti ya kwamba ulichukua pesa yao fraudulently. So unaletewa DCI, wanakushika ndio wachukue wa retrieve ile pesa back. Unaelewa? Sasa unaona ule huyo rafiki yangu mwenye pia ni fan wangu mzuri, mtoto wake alienda akatumia hii pesa.
Yeah.
Unanisikiza? Alingoja almost one month aoni mwenye anakujia pesa yake. Yeye alitumia around 250,000, ambapo nitaangalia hizi, nataka kuangalia hizi details kama jina yake inaweza kuwa hapa.
Akaitumia yote.
250,000. Na yeye kama mtoto ambaye ako na akili hakutumia vibaya, alienda akainvest nayo kitu kingine. Unanisikiza?
Ili mwenyewe akicheka
So baadaye ndio ma DCI wakaanza kumfuata na walimfuata mpaka sijui sehemu ya za mashambani kule. Mtoto sasa anawekwa prison, anawekwa jela bila hata sababu, yeye hajui chochote. Ilibidi nikaweze kuingilia kati.
ulimsaidia.
Yeah. So hii ndio kazi huwa mnafanya. You take huge money, alafu mnachukua mnatumia kutuma kwa account za watu, alafu tena mnaanza nini hao watu, kutesa hao watu na stress.
Na unajua hii kitu inatumiwa mpaka na ma-CS. Juu pia I have a friend anaishi tu ghetto. Ana drive gari ingine kubwa, anaishi chora chora tu. Huyu jamaa kuna siku nilienda hapo nikapata kuna 600,000 ati ni ya mdosi wake. Nikamuuliza hii pesa imefikaje? Ati aliambiwa afungue account, pesa ikawekwa jina yake linatoka, na through that much anapewa 10K. Kwa hivyo hii kitu ni large, ni kitu wanatumia.
So wewe hii pesa ilitumwa kwa, ulienda ikarivasiwa kwa account zako zote zikawekwa kwa account zako, ulipeleka wapi?
Mambo na account na bank, hiyo hata mkiniua siwezi sema.
Oh my God.
Lakini pesa iliingia kwako milioni 10.
Pesa iliingia, lakini hata mniue ama mfanye aje, mambo ya account na bank hiyo siwezi sema.
But si umekubali pesa iliingia kwa akaunti yako 10 million.
Pesa iliingia.
Yeah.
Unajua hii kitu huwa ina shock watu. Si unajua?
Huyu si tumweke huko kwa siafu.
Najua hiyo ni shock.
Utaangusha vitu.
Utaangusha meza wewe. Utaongea ukweli. Eh? Wewe kijana,
Hata mkiniua sitasema.
hiyo pesa ulipeleka wapi?
Hata mkiniua sitasema.
Choma yeye. Wewe kijana.
Heri mniue.
Wewe kijana, ushawahi pigwa?
Heri mniue.
Ha?
Heri mniue tu.
Choma yeye akauke. Kijana, mbona unatuweka kazi ngumu? Unatupatia kazi ngumu kwa nini? Hebu turahisishie kazi.
Ulisema uko na namba ya OCPD, huyo boss wako.
Mnacheza na moto.
Nikupatie simu umpigie.
We, nataka kujua hii pesa yote. Let me see kama I can see the, although hiyo wanafichanga kujua ni ngumu, lakini wacha niangalie kama system inaweza. Hiyo wave ime overload hii nini. Hiyo logarithm ni mzito. Imagine hii system haiwezi vunja hiyo firewall, haiwezi.
Wewe kijana, haitoi. Wewe
Kwa hii pesa mlituma kwa nani? Hii pesa ulituma kwa nani? Kwa sababu najua hukutuma kwa Regina. Nipatie account ya mwenye ulituma hii pesa.
Account iko hapo hivyo umeona.
Account hapa ni yako tu. Network penye hii pesa inaenda haitoi hapa.
haitoi mahali ulituma hii pesa.
Ina rotate tu ikiendelea.
Ulituma hii pesa wapi?
So hii pesa ulituma wapi?
Siwezi kumbuka hii account.
Na okay. Pole, nimekuuliza vibaya mkubwa. Acha nikuulize vizuri. Okay, hii 10 million ilitoka wapi? Na banka yupi? Nataka uniambie jina ya huyu banka mwenye alitransfer hizi pesa zote kwa account za hao watu wenye naona hapa. Na hao watu utapata afande ni watu very innocent.
Ndio wanatumia.
Wewe umewahi shtuka pesa imeingia kwa account yako pap na hujui imetoka wapi? Na ni pesa kubwa.
Kuna siku nilipata 20.
20,000.
But mimi hutoa haraka. Juu sitaki mimi. Pesa ikuje kwa account. Natoa juu si imeingia kwa account yangu.
Na hukufuata?
Ni walipiga simu nikamwambia pesa nimeona, hii imeshalipa bills.
Lakini umetumia. So these things do happen. Wewe unashtuka tu pesa nyingine kubwa ndio pap. So wakati inapiniwa pesa inafuatwa, wanakuja wanapata kwamba ni wewe ndio line ya hiyo pesa imekupata.
Nimekupata.
Na wewe uko very innocent, wewe hata hujui pesa imetoka wapi. Alafu unasikia hii pesa iliibwa sijui wapi na imesemekana you are one of the thieves.
Mi ilikuja, mi hiyo pesa nilitumia. Akapiga simu nikaambia nimelipa bills.
So kijana, hii pesa ilikuwa imetoka wapi? Hii yenye mlikuwa mna clean.
Madam Regina aliniambia kuna pesa itaingia kwa akaunti yangu na nisijali pesa ni ya nini, ataniambia vile inafanywa. Sasa nini ingine nitasema hapa?
Okay, sir, thank you. Alikwambia vile itafanywa, si ndio? Sasa ulifanya aje ndugu yangu? Unajua we are going well, hatuendi mbaya. Ulifanya aje?
Regina alikuja.
Ukitaka tuwe marafiki, by the way, I'm sorry kama nimekuumiza kwa sababu ya hiyo shot nimekupiga, I'm sorry, okay? Forgive me. Let's talk as friends now. Madam Regina akakwambia pesa itaingia kwa account yako, nitakwambia vile utafanya. Kwa sababu automatically hiyo pesa sahii haiko kwa account yako, si ndio? Inamaanisha alikuelezea vile utafanya.
Utafanya.
Ulifanyaje?
After 2 weeks tulikutana na Madam Regina tena huko Karen. Alikuja na account za watu watatu wenye walikuwa watumie hizo pesa. Yeye ndiye anajua wa watu, mimi siwajui.
So account yako ni vipi alituma bila wewe kuenter the details za watu watatu? Ama ni nini sielewi?
Madam Regina is my boss. She is my boss. Kila kitu yenye amesema nifanye sasa nitakosa kufanya aje? Yeye ndiye ameniajiri.
Madam Regina is not your boss. Madam Regina is your sponsor. Ni sponyo wako, si ndio? Huyo sasa si hata boss, huyo ni sponyo. So sponyo wako alikwambia aje? Okay, uliona haya majina ambayo alikuwa na transfer hii pesa tu? Ama ali transfer alafu aka delete information yenye unataka kudanganya haukuona
Madam Regina anajua pin yangu ya M-Pesa, sijaimficha. Anajua mpaka account yangu kila kitu kwa sababu anaweka pesa huko.
mpaka ya bank. So inamaanisha kwamba hata hizi payments zenye ninaona hapa anafanyanga payments na simu yako na account yako. Anafanyanga most of the payments na account yako.
Account yangu ndio huwa anafanya nayo payment na documents zangu ndio huwa anatumia kutumia watu pesa.
So ndio gaidi akipatikana Madam Regina yuko, ni Bernard Odhiambo ndiye anapatikana akiwa pale, sivyo?
Yeye ndiye anawatetea.
Bernard,
Yeye anajifagia.
mtu akutumia hivyo yote alafu wewe pia umeweka tu hii kichwa yako kubwa, mwanaume mzima kama wewe, kipara kama ya sijui nini.
Uko na gari?
Ah, utoe wapi?
Hiyo pesa yote.
Huyu hata kama ako na gari si labda ni Vitz. Watu wanaendesha magari makubwa makubwa, wewe unaendesha Vitz kwa sababu tu unatumika. Vitz pia ni gari ya mwanamume.
Wewe uko na gari imekusaidia na nini? Heri hiyo viti yangu unasema. Hiyo yako imekusaidia na nini? Yangu inatengeneza pesa kwa barabara.
Mi sina gari lakini naomba Mungu asinipatie Vitz.
Mm. Uwe na gari ile ya maana.
Vitz si gari ya wanaume.
Mm.
Vitz ni gari ya uko na labda ka girlfriend, si hata ya wife, ni ya ka girlfriend mpango wa kando. Ndio unaweza mbaia ka Vitz.
Inafaa uwe na TX.
Eh? Bibi anafaa kuwa na kitu kama BMW, wewe ukiwa na Mercedes Benz.
Mm.
Vitz ununulie ka girlfriend yule ambaye pia anakupatia at least anakutolea boredom
Mm.
wakati umeenda maziara.
Bottom up.
So imagine unatengenezea mtu 10 million. Kwa hiyo deal wewe ulibaki na pesa ngapi ama ile transfer yote?
Aliniambia yangu inakuja nitatumia hiyo ilikuwa ya biashara.
Azia venye watu wanakuwanga wajinga. Ati yako itakuja, ati hiyo ilikuwa ya biashara.
Mm. Hivyo ndio wanafanya.
Hey, Mungu wangu.
Mm?
So afande, huyu Robert lazima tumtafute.
Yes. Robert tutapata, unajua uzuri
Na huyu banka mwenye alitransfer hizi pesa kwa accounts za watu different from their bank pia lazima tumtafute.
utapata, si details ziko hapo. Umesema namba ya Robert imetoka.
Yeah. So my friend, wewe utakuwa na siku miaka nyingi sana
Ni rahisi. Mm. Ndio kuongea ukweli.
ukiwa bado uko ndani,
Mfanye vile mnataka kama mliamua hivyo.
Ndio umeongea ukweli, utaishi miaka mingi jela.
kwa sababu already nimesha transfer all the data ya simu yako hapa, hautanidanganya chochote.
Afande mliniambia, mlinipromise nikikuja ni testify vitu zote vile zilikuwa vitu zimekuwa zikifanyika. Mtaniachilia. Mkisema sasa mnaenda kunifunga, mnanifunga nini? Na nyinyi ndio mlisema nikisema mtaniachilia.
Na ulikuwa na hakika unaweza ingia katika police station ukiwa criminal na utoke kama hujafungwa.
Mliniambia mtaniachilia.
Hiyo ndio ujinga yenye Regina ameweka nayo.
Sasa mnanitumia, mmenitumia nimesema kila kitu, sasa tena mnasema mnaenda kunifunga. Mnanifunga nini na nimewaambia kila kitu?
Hizo vitu umesema ndio itatuma ufungwe. Umesikia?
Umesema usifungwe kwa sababu umesema kila kitu.
Mliniambia nikisema kila kitu mtaniachilia, mtaniachilia huru. Mnasema mnaongelea mambo ya kunifunga, mbona mnanifunga sasa tena?
Sio sasa nitakupatia boss wangu Maina uongee naye. Na huyo sasa ndio sijui sasa atakuuma na meno. Kwa sababu boss Maina huwa kuna hasira mingi sana.
Unajua wewe umepigwa tu kofi kofi huku mtaani, si ndio?
Mm. Hiyo ni boss Maina ataamua.
Ushawahi gongwa vizuri?
Lakini sasa wewe hata kama tulisikizana, unajua hatungesikizana na wewe hivyo, haungetupatia kile ambacho unataka.
Angetoa details.
Mm? Si haungetupatia?
Tulielewana mtaniachilia.
Mm.
Nimesema kila kitu, siri zetu nimesema zote. Bado mnaniambia mnaenda kunifunga. Mfanye vile mnataka.
Lakini si ndio umeachiliwa, si ndio umekaa hapa? Kwani uko sawa? At least umeona mwangaza, si ndio? Ni sisi tutakuachilia, by the sisi hatutakufunga, tutakuachilia uende kotini. So hao wa koti ndio naomba Mungu pia wakuachilie pia. Eh? Si tutakuachilia hapa, sisi hatutakuweka hapa kwa cell.
Huyo
Hmm? Itabidi sasa tukuachilie, lakini afande atakupeleka kotini asubuhi na mapema, akuachie huko kwa jaji. Sawa, jaji ndiye ataamua uende inda ama uende nyumbani, lakini pesa si pia uko nayo, unaweza jitoa kwa beli.
jaji ndiye atakuachia.
Lakini nitahakikisha hakuna free bail na hakuna bond.
Kuna Uko na 150. Akiwa na 150 naweza bahatika jaji amuonee huruma.
Hakuna hata toka hiyo crime yake toka.
Si bond.
Nitahakikisha hata hiyo bond hajaona na macho yake, hata bail hajaona na macho yake.
Hiyo ndio
Kama tungekuwa tunataka pesa kwake, si tungempatia cash bail.
But haki yake iko chini kupewa bond. Ingawa huyu kama ni mimi ningekuwa jaji, ni akae ndani
Huyu tutamtafutia lawyer.
full time maisha.
No, this is something you talk with the prosecution. Na the weight of the matter ambayo iko hapa, hata prosecution haiwezi ikakubalisha huyu jamaa kutoka. He's a dangerous guy to the society kwa sababu haujui nini sasa atakuja kufanya. Ama huyo boss wake Regina ambaye anasema anaweza mtafuta kuja mtrace na wapatane, alafu wapange kuja kutumaliza. Umesema boss Regina is very
Nyinyi mnacheza na moto, mnacheza na moto nawaambia. Ni moto mnacheza naye hamjajua.
So boss Regina alikwambia naenda, okay, boss Regina ako wapi? Huyu umetuimbia, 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 tunatamani kumjua ako wapi.
Madam Regina sijui kama alienda ng'ambo ama bado ako Kenya.
Walisafiri,
Ilikuwa safiri.
walikuwa safiri. Alikwambia anaenda wapi?
Ilikuwa aende India, akitoka India anaenda Dubai alafu anarudi.
Oh. Kwa hivyo tangu wakati huo auseme anasafiri hamjaionana.
Ndio sijamuona hata kwa simu hatujaongea.
Now ni 2 weeks, ndio? Ama ni 3?
2 weeks.
Oh, ni 2 weeks hamjaionana. Okay. Umesema hamjaionana 2 weeks. Hebu nione.
Tangu aende ng'ambo alisema ana travel, tutaongea akirudi, bado hajanipigia, sijaiongea naye.
Cosmo ni nani? Naona ametuma message hapa sasa hivi. Cosmo.
Mimi mwenyewe anatukodesha gari.
Yaani mpaka gari bado mnatumia kukodesha. Madamu hawezi kubali mtumie gari zake. Huyo madamu wenyu mwenye unasema ni mkubwa tutaona. So Cosmo huwa anakodesha gari. Okay. Nani huwa anamlipa huyu Cosmo baada ya kukodesha hiyo gari?
Huwa anapata pesa yake direct from Madam Regina.
Kwa hivyo Cosmo pia anajua Madam Regina. Yeah?
Na wanajuana. Gari yake ndio tumekuwa tukitumia.
Gari ya Cosmo. Oh. Hiyo gari ni ya make gani?
Ni TX.
TX. Black ama white?
Ni ya black.
Ah, okay. Kwa hivyo kuna wakati tulikuwa tuna trail gari ingine ikawa imetuwacha na mbio, tukajaribu kutumia hata pikipiki ikapotea ikaenda. Okay. Sijui kama naweza recall ile number plate. Ilikuwa KDT something, KDT, I don't know. Ilikuwa na number plate ya KDT. Nita recall. Nitajaribu kurecall hiyo nijue.
Na Cosmo anaishi wapi?
Huwa tunakutana naye tu.
Ya hawa wanakutananga tu, hawajajuana. Si hata yule Robert alisema hawajaionana.
Mwenye
Eh? Hawa wanakutananga tu, si tunakutananga tu. Hawa magaidi wanazungumza the same language, afande. Tangu nianze kuhoji hawa watu. Mwingine anakwambia, oh, mimi nilikuwa namuona tu, alikuwa anaongea tu akiwa ndani ya gari na gari ilikuwa nyeusi, hatungemuona. Wengine sijui oh bla bla. Yani these people they are speaking the same same language. Unasikia saa hii Cosmo huwa anakutana na huyu ni mtu anakodesha nini gari.
gari.
Kwani key ya gari mlikuwa mnatoa wapi? Kama mlikuwa mnakutana tu.
Yeye ndio huwa anapeleka gari. Tuna haya gari, yeye ndo anatupeleka anaenda naye. Alisema gari yake haiwezi tuachia tufanye nayo kazi itashikwa. Anafanya akiwa peke yake.
Anaogopa kushikwa.
Upande mambo ya hawa watu ni ngumu.
Lakini tutashika wote.
Tutaimaliza kweli?
Eh.
Mambo ya hawa watu ni ngumu.
Si umesikia huyu ametaja taja watu wanne.
So huyu rudisha cell, mi hata rudisha yeye cell, mi nimemalizana na yeye.
Oh,
Kesho umpeleke kotini
wewe kijana,
na uhakikishe ya kwamba hajapewa any free bond,
nitaongea na prosecutor.
hajapewa yeye, akae huko remand mpaka kesi yake ishe.
Nitaongea na prosecutor.
Sasa
Mbona mnanipeleka na tuliongea vizuri mnaniachilia?
Wewe
mimi niliongea na wewe ama uliongea na hapana? Mimi sijawahi danganya mtu katika maisha yangu, sijawahi danganya
Mlisema mtaniachilia. Mbona hata tena bado mnaenda na
jaji atakuachilia.
mtu.
Mbona msinifungulie pingo?
Mwenye mliongea naye ndio huyo. So si alikwambia atakuachilia? Si labda anakuachilia huko mbele.
Si utaachiliwa kwa koti.
Afande, chukua urudisha sasa,
Koti itakuacha, sawa?
chukua urudisha sasa.
Hebu amka. Amka pita hapa. Pita hapa. Twende haraka.